Nchi inajengwa kwa mapato. Kwa hiyo anatoa mwito kwa Watanzania kuendelea kulipa kodi ili tuweze kuijenga nchi yetu. Kama vile ambavyo mnafanya, mnalipa kodi katika nchi hii, basi tudumishe utamaduni huo na kisha tuwarithishe vijana wetu waweze kulipa kodi na kodi iweze kutuletea maendeleo katika nchi yetu.
Lengo la TRA ni kukusanya mapato ya nchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kama shekhe mkuu, nitahimiza mashehe wote, misikiti mbalimbali, madaris na taasisi za Uislamu tujitokeze kwa wingi katika kuwasaidia ndugu zetu wa TRA kukusanya mapato, kwa sababu pasi na kukusanya mapato hakuna kitakachofanyika. Na ni jambo rahisi tu, ni mipito ile ile tunayosema kila siku ya kukusanya zaka, tutahamisha tu zile aya huku na hadithi huku, hatimaye tupate kufanikiwa.
Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusuf Mwenda amesema mamlaka hiyo itaendelea kukusanya mapato kwa uadilifu bila kumwonea wala kumbughudhi mtu yeyote, huku akiwasihi wananchi kuhakikisha wanadai risiti kila wanapofanya manunuzi.
Ni halali kwa imani zetu kulipa kodi. Kama ni halali, ni halali pia kuwahimiza tulipe kodi, na hasa kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu na Kwaresma, matumizi ni makubwa. Unaweza kuichangia nchi kwa kuhakikisha kila unachonunua mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Kwaresma, hakikisha unadai na kupewa risiti. Ni licha ya kwamba utapata thawabu, lakini unakuwa unaisaidia nchi yetu na watu wake. Tutahakikisha hatuchukui tusichostahili kuchukua kwenu, lakini tutahakikisha hatukiachi tunachostahili kuchukua kwenu. Nataka niwahakikishie kwa kiasi kikubwa sana watumishi wetu wa TRA ni waadilifu.